Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina subul Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad طيب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. أما بعد ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri na rehma kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa hakika tunabudi sana na hatupaswi kuacha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha na anazidi kutuneemesha. Kwanza kutujalia sisi kutuumba binadamu, maana hakuna aliyepeleka maombi kwa Allah namna gani amuumbe, ni khiari yake kutuumba binadamu. La sivyo angetaka angetuumba kuwa ni mbuzi au ng'ombe au nguruwe, lakini amechagua sisi tuwe binadamu. Hiyo ni neema. Lakini neema nyingine kutufanya sisi kuwa Waislamu, kufata mfumo sahihi, kufata itikadi sahihi na kutujalia kuwa katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi naomba nitoe salamu zangu kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa Azhar Markazi Dar es Salaam Chang'ombe, tukiongozwa na saa zangu zitakuwa ni chache, lakini zitawahusu sana wazazi na wale tuliohudhuria. Watukufu wazazi tuliohudhuria katika shughuli hii na sherehe hii muhimu, kila mzazi ukimtazama usoni mwake ana uso wa bashasha na furaha. Yule ambaye mwanaye tayari ameshatabaruku hapa mbele amefurahi, lakini hata yule ambaye kwamba naye mwanaye atakuja mbele kutabaruku naye pia yupo katika furaha. Ndugu zangu wazazi, nchi yetu hii imegubikwa na mmong'onyoko wa maadili, imegubikwa na ukosefu wa tabia nzuri. Sasa haya mambo ya mmong'onyoko wa maadili sababu yake ni kukosekana kwa malezi sahihi ya watoto. Na alhamdulillah nimeona wazazi wa huko Mbagala Kilungule mmejitokeza kwa wingi. Bila shaka watoto wengi huku wanahudhuria katika madrasa. Ninachotaka kuwahusia na kuwanasihi na tusikilizane vizuri kwa dakika hizi chache nilizopewa. Mlezi na mwalimu wa kwanza wa mtoto ni baba na mama, na hasa mama, kwa sababu mama yeye ndiyo anamjua mtoto tangu akiwa mchanga. Leo hii mtoto mchanga akiangua kilio hapa, mama pekee ndio anajua huyu mtoto analia kwa sababu gani, ana njaa, anaumwa, anaumwa nini. Baba hilo swala litamsumbua. Kwa hiyo mzazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa utukufu mkubwa katika kumlea mtoto. Tushirikiane na walimu wa madrasa katika kutafsiri yale mafundisho ambayo mwalimu anampatia mwanao madrasani. Tusiwaachie walimu peke yao, tutakuwa hatujaisaidia jamii. Kuisaidia jamii kuondoka katika tatizo la uvunjifu wa maadili ni wazazi kushirikiana na madrasa na jamii. Wewe mzazi Baba na mama katika familia yako ndiyo tofali la kwanza la kutengeneza jamii. Familia yako na familia yangu na ya mtu mwingine zikiwa sawa sawa, jamii iliyotuzunguka itakuwa sawa sawa. Lakini familia zikipinda, tusitegemee kupata jamii iliyokuwa nzuri. Mtoto anapofundishwa chuoni samillaha, kabla ya kula ataje Mungu, aseme bismillah. Mimi nina uhakika Ustazi Muharram na wenzie chuoni kwake hawapapikwi, chakula kinapikwa nyumbani. Wewe baba na mama unashughulika na kutafsiri mafundisho ya mwanao aliyefundishwa chuoni kwa vitendo, kwa sababu mwanao chuoni kafundishwa kabla ya kula aseme bismillah, lakini chakula anakula nyumbani. Unalisimamia hilo. Lakini mtoto atafundishwa chuoni kwamba utupu wa mwanamke ni mwili wake wote usiokuwa uso na viganja viwili. Ustadhi hamnunulii nguo mtoto. Wewe unatafsiri mafundisho aliyopea mwanao chuoni kwamba anatakiwa ajistiri, ukaenda kumnunulia nguo za stara. Msiba uliokuwepo, wazazi ndio wanakwenda kununua vipedo kuwanunulia watoto wao ambao chuoni wafundishwa kujistiri. Hilo ni tatizo ambao jamii haiwezi kupata maadili mema. Mwalimu kamwambia mtoto ajistiri, mzazi kaenda kumnunulia nguo suruali ya kubana mtoto wake wa kike ambaye chuoni kaambiwa ajistiri. Hilo ni tatizo. Wewe mzazi unatakiwa uyatafsiri maneno na mafundisho ya mwanao ambayo kayapata chuoni kwa vitendo, kwa sababu chuoni yeye atapewa kinadharia, wewe ndiyo unaishi na mtoto wako. Lakini mzazi unamfundisha vipi mwanao kupenda dini yake? Unamfundisha vipi mwanao kupenda elimu yake? Ikiwa wakati wa asubuhi utamwamsha mtoto baada ya swala alfajiri, kumwandaa vizuri, ukanyoosha na nguo zake ili aende shuleni, na unamsindikiza wakati mwingine. Je, maandalizi haya mtoto anapotea kwenda madrasani, mzazi unashughulika na maandalizi ya namna hii au unamwambia anaye miguu aende? Ikiwa utapenda kumwandaa mwanao kwa sababu ya kwenda shule tu, utamnyoshea nguo na kumuogesha vizuri, lakini chuoni utamwacha akitoka kucheza mpira aende hivyo hivyo, huyu ataona umuhimu ni kule shuleni kuliko chuoni. Matokeo yake hawa watoto watakuwa wanakwenda chuoni lakini hawaendi kusoma. Tutawapa kazi walimu ambaye atakaa na mtoto kwa muda wa miaka 14, lakini mtoto huyo anatoka hapo anakwenda kuwa Gen Z. Gen Z wa kwanza ni sisi wazazi, hatuyatafsiri mafundisho ya watoto wanaopewa chuoni kuja kuyafanya nyumbani. Wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaj, ni vipi kitanyooka kivuli na mti uliokuwa umepinda? Ili kivuli cha mti kinyooke, sharti kwanza ule mti uwe umenyooka. Tutalaumu kivuli kupinda ikiwa mti haujanyooka, haiwezekani. Wazazi wenzangu, tumekuja kufurahi hapa na watoto wetu. Hawa watoto umri waliofikia bado hawajafikia kusomeshwa, wapo katika maandalizi ya kwenda kusomeshwa elimu. Mtoto akifikia umri wa kusomeshwa elimu, muache akasome elimu. Mtoto mdogo huwezi ukamfundisha masuala ya kujitoharisha, hilo litakuwa ni jambo la ovyo, la ajabu. Kuna umri akifika ataambiwa namna gani mtoto wa kike anajitoharisha, namna gani mtoto wa kike anatakiwa aishi. Ajabu iliyoje! Wazazi, mtoto akifikia umri wa kusoma ndio anamuondoa chuoni, tena kwa maneno kwamba maustadhi vijana atanaribia mwanangu. Kituko kinakuja, mtoto huyo huyo baada ya mwaka mmoja anavaa kipedo mtaani, anapewa mimba na mtu wa bodaboda. Amemtoa chuoni kwa sababu atapata matatizo ya mwalimu, ameruhusu mwanaye akapewa mimba na mtu wa bodaboda, mimba singeli. Huo ni msiba. Wazazi wenzangu, Tusimamie maadili kwa kuwaacha watoto wasome na tuwasomeshe dini yao. Unaweka umuhimu katika shule, jitahidi uweke umuhimu katika madrasa, ili mzazi, barakallahu fik, mtoto akuwe anajua kwamba hili nalo ni muhimu. Nafasi ya familia katika Uislamu ni kama nafasi ya moyo katika kiwiliwili. Yakulu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ala inna fi jasadi mudgha, hakika, ala, zindukeni, hakika katika mwili kuna pande la nyama. Likitengenezeka pande hilo, mwili mzima umetengenezeka. Likiharibika pande hilo, mwili yote umeharibika. Ala wayal qalbi. Na wewe kwenye jamii ndiyo moyo wa jamii. Familia yako ukiitengeneza vizuri, na familia yangu na mwingine, tutapata mtaa uliokuwa mzuri. Tukipata mtaa uliokuwa mzuri, tutapata kata na wilaya na mkoa na taifa lililokuwa salama. Matokeo yake hatutakuja kuwa na GENZ. Maswala ya GENZ yameanza katika familia, kuacha kuwapandikiza watoto namna gani ya kuishi katika jamii yao. Inawezekana kweli mzazi una lengo zuri la mwanao aje kuwa injinia, jambo zuri, na Uislamu unataka wasomi, kwa sababu Uislamu amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asome. Kwa hiyo Uislamu unataka madaktari, unataka mainjinia, unataka watu wawe na pesa, lakini mtengeneze injinia anayejua aljannatu tahta aqdamil ummahat, injinia anayejua kwamba pepo yangu iko chini ya nyao za wazazi wangu. Mtengeneze mwanao aje kuwa mwanasiasa mashuhuri anayejua kuridhika kwa Mungu ni kuridhika kwa wazazi wangu, na kuwachukiza wazazi wangu ni kumchukiza Mungu. La sivyo tutampata injinia anayejua kukusaidia wewe, kukuhudumia ni msaada tu na sio wajibu wake. Matokeo yake tutapata jamii iliyokuwa mbovu. Turudini katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Familia ikae katika nafasi yake, jamii ikae katika nafasi yake, mahali na madrasa zikae katika nafasi yake. Tutakuwa waja wema mbele ya Allah na tutakuwa raia bora mbele ya nchi yetu. Wallahu waliyu tawfik. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.